Ladies and gentlemen, young boys and girls, once again this is Afande Deeno. Leo tuko mtaa gani za Imara Daima hapa Dakauo. Dakauo. Junction ya Dakauo ukifika hapo kuna M-Gas, kuna kuingia na AA, kuna kuteremka na mpaka gani. So tumekuja hapa leo, nataka leo tujue by the way dunia ama streets zinasemangaje, zinaonangaje? Kama maisha ingekuwa bila polisi, shughuli ingefanyika kweli? Tungekuwa na uhai saa hii, si ndio? So wacha tubonge na wasee hapa, tuulize shughuli bila polisi, hii dunia bila polisi, hii maisha bila polisi ingekuwaje? Na wacha tuanze na wasee wangu wa nduthi, juu wale wasee wanakanga sana na polisi, they keep in touch, they go and hand in hand na polisi, huko salama na polisi, ndio? Yaje Sokoro?
Sawa sawa sawa, iko kabisa, iko salama.
Uko salama? Majina naitwa nani?
Naitwa Richard.
Eh, Richard.
Eh.
Naona ni mkazi wa mtaa hapa Mukuru kwa Njenga na bado unafanya biashara ya bodaboda.
Nafanya biashara ya bodaboda na niko mtaa wa Njenga hapa.
So leo tumekuja huku tubonge na Afande Deeno. Swali ya leo mimi nataka kuuliza ni safi, simple and clear. Hebu niambie maisha bila polisi ingekuwaje? Hii dunia bila polisi maisha ingekuwaje?
Itakuwa maisha mbaya sana. Polisi ni lazima. Lazima kwa sababu usalama ni kawaida na mara nyingi tukikosewa wao ndio wanatusaidia.
Siku hizi kumekuwa na wizi wa nduthi, nduthi umeweka kwa nyumba, umelala, caretaker amelala, ploti imefungwa, umeamka asubuhi umepata nduthi haiko.
Unapata nduthi haiko. Sasa wakati shida kama hiyo inapotokea ndio sasa unaona polisi wanaingilia kati.
Na polisi wamekusaidia kwa maisha yako, kwa biashara yako, kwa hii kazi unafanya?
Kabisa, mara nyingi hata traffic huwa wanasaidia sana, hata hawa wa kawaida wanasaidia sana.
Na relationship yako na polisi imekuwaje ever since uanze biashara ya mimi kazi ya motorbike ama kwa maisha yako relationship yako na polisi imekuwaje?
Imekuwa uhusiano wetu ni mzuri sana na polisi, lakini sasa wale ambao ni wahalifu ndio pengine wanasema polisi hawafanyi kazi yao vizuri, wanaogopana nao.
Wanaogopa. Asante sana, huyo ni sokoro wetu Bazengo wa motorbike. Bazengo wangu ni aje? Habari ya asubuhi.
Nzuri sana.
Kwa majina anakuita nani?
Isaya Omari.
Izayo Omari.
Omari. Mm.
Leo tuko hapa tunabonga na Afande Deeno, tunaingia streets, tunataka kujua hii maisha ya hii dunia bila polisi maisha ingekuwaje kweli? Hebu tueleze.
Haya maisha haiwezi kuwa bila polisi. Unajua polisi ni mtu ambaye anaangalia mwananchi. Unajua mwananchi ako na fikra tofauti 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 sana mingi. Kuna wengine ambao ni waasi, wengine ambao ni wajeuri. Lazima polisi akuwe ndio at least wasio wajeuri ambao wanaharibu wale ambao ni wazuri.
Tumeona kikosi imetoka from Kenya Police Force to sahii ni Kenya Police Service. Jina imechange pia workforce imechange. Hebu niambie kwako unaona ikoaje? Imechange ama bado tunatumia ile kifua ya kitambo?
Kwa sasa hii imechange at least hakuna kifua kama ile ya kitambo. Sasa hii at least naona task force iko sawa kwa mwananchi na iko karibu sana na mwananchi.
Naona venye umevalia leo mzai, naona wewe mwendeshaji bodaboda. Niambie relationship yako na polisi since uingie kwa kazi ya bodaboda imekuwaje? Wamekusaidia, wamekufinya, wamekuelekeza vizuri?
Relationship yangu na polisi ni nzuri sana juu kitambo haikuwa kama saa hii. Saa hii iko nzuri, hata askari marafiki, tunashauriana, tunasaidiana mahali tunaweza, pia wanatusaidia sana kwa kazi ambayo tunaofanya. Pia ni marafiki wetu wakubwa sana juu wanajali kazi yetu kwa sababu huwa wanaangalia mambo ya usalama sana kwa kazi yetu.
Matiang'i alikuja na uniform mpya kidogo kidogo, akakuja tena akasema polisi wakae na raia, uingie kwa rentals waanze kurent. Do you think relationship ya polisi na raia wengine sasa ime improve?
Na imeimprove sana. Imeimprove sasa, hakuna ile uhasama kama ya kitambo. Juu kitambo ulikuwa unaona polisi unamuona kama adui, hata huwezi mwambia siri siri fulani, lakini siku hizi ile relationship iko karibu sasa, hata askari wanajua ile makosa ama ile kitu ambacho kimefichika juu wako karibu sana na mwananchi.
Asante sana. Huyo ni Sayo Sokoro wetu hapa. So swali ya leo ni moja na ni simple, just to the point. Hebu niambie dunia bila polisi maisha ingekuwaje?
Kuisha sisi. Tungekuwa tumeisha kama kuna polisi.
Bila polisi mngekuwa maisha.
Tungekuwa tumeisha eh. Juu wakora wangekuwa wengi.
Mngekuwa wengi.
Yeah.
Sasa mtu angekuwa anaamka anasema hii kitu ni yangu na nakwama nayo.
Eh, kila kitu ni yangu, hata mfuko umebeba ni kama tu ni yangu. Ingekuwa kuna polisi.
Ingekuwa na polisi.
Eh, napita nayo.
Napita nayo mara
Kabisa.
Ehe, hebu tuambie relationship yako na polisi Imekuwaje so far since uko kijana tuseme over 18? Mama amekuachilia umekuja mtaa, Bazenga amekuachilia umekuja mtaa. Sasa wewe ni wewe na kivyako na akili zako na polisi. Relationship yako na polisi imekuwaje?
Ah, mimi siwezi kwambia relationship yangu na polisi imekuwa vibaya ama nini. Juu sijaipata na kosa yoyote mimi. Mimi niko fresh kwa wagwa, lakini nikiwa polisi na najicontrol.
Najicontrol.
Yeah.
Kuna vijana wanasemanga mapolisi ni manjagi masanzi wa kwende, mapolisi ni wabaya.
Ah, mapolisi wabaya. Mapolisi ni venye wanafanya kucontrol. Juu angekuwa yuko wanze tungekuwa tuko pale pabaya saa hii.
Ingekuwa mahali pabaya.
Tunaingia kwa shop tunaiba tunaishia.
Unachukua kila kitu unasonga nayo.
Yeah, tunaishia, hakuna mtu atuuliza, si ni zetu si wote.
Mtu anakuja anachukua bibi ya kukudenja moja anaenda na yeye.
Hapo kujaribu na kuua.
Polisi anakuja na kushika.
Hakuna shida sasa hapo. Hapo umecheza na mali yangu.
Kukudenja amesema ukishika bibi yake moja ni yeye na polisi na ajali. Asante sana Kukudenja. Haya, thank you so much. My guy, habari ya asubuhi.
Salama.
Uko salama? Kwa majina nakuitaje?
Alex.
Alex. Unakuwa by the way umetoka mtaa gani wewe?
Mimi? Mimi si Mkenya.
Wewe si Mkenya?
Hapana.
Wewe ni
Mimi ni Mtanzania.
Wewe ni MTZ? Umetoka TZ kuja kupiga chapati Mukuru kwa Njenga.
Nilikuwa naona huko hawajui. Nikakuja kuwapikia.
Ukakuja kuonesha venye kazi inafanywa. So leo tuko mtaa tunabonga na raia wetu wenye tunapenda. Na swali yetu ni simple, rahisi sana. Hebu niambie, dunia bila polisi maisha ingekuwaje?
Dunia bila polisi. Bana dunia ingekuwa sawa. Lakini pande ingine na wenyewe kuna vijana wanaleta changamoto.
Kama gani? Bonga haina shida.
Hapana.
Hebu niambie, tangu kuje Kenya, umetoka Tanzania umekuja kupiga hustle. Relationship yako na polisi imekuwaje so far? Ama wamekusaidiaje kwa maisha yako?
Kwa maisha yangu nisaidia kunichungia tu amani. Hivyo ndo nashukuru.
Amani wamekuletea?
Amani maana yake siwezi sumbuliwa wakiwa.
Wakiwa umesema polisi wakiwa huwezi sumbuliwa.
Hapana.
Umetoka TZ umekuja kuweka biashara huku Mukuru kwa Njenga. Mukuru kwa Njenga unajua ni sehemu nyingine deadly sana.
Bana.
Niambie, na umeweka biashara yako, wewe ni mgeni na wengine wanajua si Mkenya. Na vijana ndio wao wametokea mtaa. Polisi huko come through, ama hebu niambie polisi hukusaidiaje?
Sawa, hao tunaelewana vizuri.
Tunaelewana vizuri. Kijana akikuja kuleta ujinga wana come through ama wanafanyanga?
Wanamshika.
Wanamshika. Asante sana, huyu ni jamaa wetu all the way from Tanzania, amekuja huku kupiga chapati na anasema vijana polisi wamemsaidia tena sana. Thank you so much. So niache my guy. Uko fiti, uko fiti?
Kabisa.
Leo tuko na nani kwa ground?
Kuna Ali mwenyewe hapa kwa grao.
Ali mwenyewe.
Yeah.
Na umenikawia sana, umeniambia tembe zinafika zifiki.
Unajua Ramu imeisha, lakini mwezi wa pili ndio inakaa tarehe 25 inshallah.
So leo tuko mtaa, tumekuja kubonga na wasee huku mtaa, na swali ya leo ni simple, rahisi sana, si ndio? Hebu niambie, dunia bila polisi maisha ingekuwaje?
Wala ingekuwa mbaya zaidi. Kwa hata ukiangalia makarao ni wazuri, tukipata karao mwenye anaweza sikizana na raia. Si eti karao ni wabaya, lakini kenye tunataka ni karao wajue venye wanaishi na raia. Ya wasikuwe yani, wasiweke ile image ya kuonyesha wao si binadamu kwa raia, wakuwe na huruma pia kwa raia. Hiyo ndio kitu mimi naweza sema kwa makarao.
Talking about wajue kuishi na raia, kitambo ilikuwa ni Kenya Police Force, sasa imekuja to Kenya Police Service. Do you think the workforce pia ime change from force to service?
Yeah, I think pia imebadilisha because zamani walikuwa wanatumia nguvu zaidi. So at least venye imekuwa service ni kama wamejielewa ni nini wanafanya. Unaona? Because sahii hata ukiambia karao kitu fulani tu kuna venye atakusikiza, lakini kuna wale bado kuna zile mentality ya kitambo. So tukipata karao mwenye atakuwa at least ataangalia hiyo service, hiyo the word service itakuwa ni kitu poa sana.
Vijana wengi wameingia sekta ya kuendesha nduthi sana, na pale tunajua engagement ya polisi na sawa nduthi na kuanga ni hand to hand hapa hapa. Sijui kwako imekuwaje so far since uingie kwa biashara ya kuendesha nduthi?
Okay, mi husemanga job ya nduthi unless ucooperate, ukifuata sheria hakuna karao kuna shida na wewe. Shida ni ukosee, na si watu wa nduthi tunakuanga na shortcut mob. So wewe ukiwa umefuata sheria venye inafaa, ung'ang'ane, hakuna karao atakusumbua. Wewe tu bora tu ujue sheria ni nini, period. Ukae kwa line yako, hata ukipata na karao wote hauna wasiwasi saa hiyo. Hata ukiona na dandia wengine, wewe usimame, akikuuliza license yako, akikuuliza kitu yako yote, wewe ukimtolea nakwambia Wewe ishia. So kitu muhimu ni hiyo tu.
Vijana wa nduthi hupenda kusema mapolisi wanasumbua sana. Semaje?
Wale wenye wanasema makarao wanasumbua ni wale nitakwambia, yani hawajitumi na wako na makona kona zao. Kwa sababu ukiangalia hii stage yote zenye ziko hapa kutoka Kobil kwenda mpaka Kware wapi wapi, unapata vijana wengi, ukiangalia wale wenye wanashikwa ni vijana wahuni. So ule mtu mwenye ako ana focus na anatafutia familia yake na anajua ni nini imemweka kwa hii nduthi, akiona karao wote hawezi ogopa. Unaona? Wewe ukiona mtu ana complain, huyo ako na shortcut kwa maisha yake. Yeah, so unapata ule sansia anamjua. So kama sansia anamjua, lazima yeye ata complain kwa sababu kila time atakuwa anashikwa. Sababu labda kuna ngori amefanya mahali, anakuja kujicover up na nduthi, karao anajua. So akikuja anamdandia. So unaweza pata hata saa zingine tuko hapa watu kadhaa, unapata mtu mmoja amekuja amedandiwa. Na huyo mtu tunajua ako na shortcut ya maisha. So mtu kama huyo ndo ataenda aseme nini? Ah, mimi nini nini tunaona makarao. Vijana wa focus wa kama ni kujituma ni kujituma. Hakuna kitu inakuja rahisi. Hivyo tu ndio venye naweza.
Thank you so much. Pia since nduthi za mkopo za credit zikuje, wizi wa nduthi ime grow sana. Do you think polisi wanasaidia pale na security nduthi maybe kutea tracking ama kabla hata ipotee iko kwa plot parking pale?
Walai mimi kwanza upande wa hizo nduthi za loan sijui nitakomentaje hapo cause nikijaribu kucheki poa hizo nduthi za loan ndio zimekuwa zikienda sana kushinda hizi nduthi zetu zenye tumenunua na cash. Sasa siwezi jua kuna connection gani katikati ya wale wajamaa wa loan na wale mafundi wanaweka tracker, sijui. But kitu mimi ningependa kuambia makarao, most especially wale ma DCI. Mfano kuna kesi kama kuna beshte yangu moja aliibiwa nduthi hapa na kuna CCTV camera ilionyesha. So ukijaribu kuwapelekea wana take time, so unapata ile nduthi hata kupatikana tena inakuwa ni ngumu, na ule jamaa pia kumpata inakuwa ni ngumu. So mimi ningependa kwanza hiyo sekta ya DCI ya kuangalia mambo na vitu zimelost na nini na nini, wajua wajitume, wajitume, wasitu let down. Kwa sasa hii pia hizi nduthi zikiibiwa, mostly unasikia mtu anakuambia zinaenda kuuziwa boda nini, haziuziwi hapa. Unapata mtu ame struggle, amechukua loan, amepiga kama tuseme mwaka na ako karibu kumaliza, unapata nduthi either yeye amadwe na nduthi iende ama achukuliwe at gunpoint na nduthi iende. Sasa anabaki na wale watu wa loan, sasa inabidi tena wanamuita, wanampatia nduthi ingine ya loan, tena ni kumuongezea damage ingine. So mi ningependa tu hiyo mahali pia makarao waangalie zaidi, wako na quick respond na waite hao jamaa wa kupatiana loan, wakae na wao chini waulize kwa nini hii kitu ina happen kwao, hai happen kwa manduthi zingine. Yeah, na nduthi yao iko na tracker na zingine hazina. Yeah.
Thank you so much. That's one of the riders umesikia wenye majibonga. He's a very wise young man, si ndio? Let's keep walking, ndio venye wase wanasema. Tuko Triple Towers yenyewe na leo tuko na mtu mrefu kabisa kutoka Embakasi. This is the tallest lady we have from Embakasi. She's very hardworking by the way. Na wacha leo tuingie hapo kwake tujue shughuli ni gani. Katululu. Apart from Katululu by the way unaitwa nani? Hebu tuambie Ni sawa basi.
Kwani lazima mjue jina yangu?
Ni tu Katululu ama tutachange nyingine?
Hapana, naitwa Mama Joy, Mama John.
Mama Joy na Mama John, si ndio? Biashara inakupelekaje?
Si venye inakuwa siku hizi iko hivi hivi.
Ehe. Ehe.
Tunaomba turegeshwe Gachagua wetu tu.
Kesho
Tafadhali.
kesho yako nataka rudi.
Mimi nataka tu Gachagua, aki Ruto.
Ehe.
Ruto akiniona nimepiga kura maybe ameniroga hiyo siku.
Hiyo siku itakuwa imekuroga.
Eh.
So leo tuko mtatu na tukibongesha wasee wetu kwa ground, kwa streets. Na leo swali yetu ni very rahisi, very simple. Hebu niambie maisha ya siku hizi bila polisi ingekuwaje? Dunia bila polisi.
Ah, nyinyi mnapenda ongo, acha niwaambie tu ukweli.
Hongo tunapenda.
Yeah. Mimi hata nikipo boyfriend polisi, mimi simtaki.
Ehe.
Kwa sababu najua nitakuwa nakula laana.
Ehe.
Maybe mmeshika mtu na hata hana makosa ndio pate do. Hiyo ni laana.
Ehe.
Haja gani? Hakuna polisi hawafanyi kazi siku hizi. Wako after hongo.
After hongo. Hakuna, unasema hakuna kazi polisi wanafanya.
Umeona nani amefanya kazi?
Kwa ni kazi gani polisi wanapaswa kufanya? Kutengeneza barabara ama ni kuosha mtaro?
Si story ya kuosha mtaa. Mtaa basi hata kama kuna wengine wanaosha mtaro iko tu sawa, but si polisi wote wako wazuri, tuseme hivyo. Si no need tutaje pia majina. Polisi unajua wamepewa kazi ya kushughulikia waraia, lakini hao wako after hongo na machanga, itawasaidia na nini?
Nikuuliza aje? Hizi hongo nani anatoanga by the way? Hiyo hongo nani anatoa?
Sisi raia, ni sisi raia, but unajua ukitaka kuniachilia lazima utasema toa kitu kidogo. Unavyofanya by the way, country yetu imeanza kwa tu na tabia mbaya mbaya. Inavyofuata rule and regulation ndio tu tuende straight. Lakini sasa mnatoa hongo itasaidia? Hakuna.
So mwenye anatoa hongo na mwenye anachukua hongo, makosa ni ya nani?
Nyote wawili, sote wawili eh.
Wote wawili.
Kwa maana corruption itaisha Kenya, haitawahi hata ung'ang'ane aje, haitawahi. Hiyo ni ukweli ama?
Mimi sijui, si ndio maana tumekuja kujua.
Sasa ndo nakwambia tu ukweli, corruption itaiisha. Mwizi wa kuku, hebu ona, mwizi wa kuku anaweza fungua sana kuliko mwizi mwenye ameenda kuvunja kwa bank. Oh, kwa jua kwa nini? Ametoa hongo ule wa huko juu, mwizi wa kuku ama amerep kuku. Haezi nani kujitetea, labda hana kakitu. Lakini yule mwenye amevunja bank anaweza nani, anatoa kitu anatoka. Anatoka na watu wengi hata ukitaka kuchunguza watu wenye wako wamefungwa wengi wao ni makosa kidogo tumefanya mafungo. Wale wako na makosa kubwa wako huku nje.
So unamaanisha hii dunia bila polisi raia wanaweza kaa pia?
Ha, tunaweza survive hata bila president. Unaonaje? Bila president tunaweza survive vizuri. Ni vile tu tunangoja, tumebakisha miaka 3. Wacha niseme tu kweli. Hata Ruto akituma mtu aje anishike, mimi I don't care, but nasema tu kweli. Ruto amenisinya design nyingine sijaiona. Kwa sababu it was my first time kupiga kura, alafu najipata ule mtu mwenye nimechagua ameni disappoint. Inasaidia hakuna.
Yeah.
Yeah. Tunaweza survive bila president, tunaweza survive bila polisi. Tuko tu sawa.
Uko tu sawa. Uko sure kweli ama ni hasira?
Tuko sawa, kwani sisi ni majambazi huku? Hapana, tunaweza ji inaitwaje, tunaweza ji protect wenyewe as long as tunafanya rule. Lakini unajua nyinyi polisi mnatafutanga tu shida moja mnakuanga nayo eh? Mimi nimefanya makosa au umeshika changa yangu umefikisha huko, unaniambia toka kitu kadogo, imeniachilia changa imerudi tena. Mzee wenyewe badala apeleke pesa kwa nyumba ameenda kunywa pombe, pesa yote imeisha, mtoto amelala njaa. Sasa hiyo ni nini sasa?
Hiyo ni mbaya.
Haya ni mbaya, hakuna, tunaweza survive peke yetu bana.
Amesema huyu ni mtu mrefu sana kutoka Embakasi huko Mukuru kwa Njenga. Amesema yeye hata bila polisi anaweza survive. Mimi venye anatoshana kule anaweza survive polisi.
Mimi naweza survive. Kama naweza survive bila bwana, polisi inaweza survive.
Sasa tena mambo ya bwana inatoka wapi?
Ah, nasema tu kweli. We.
Siku ya Bwana itafika na utakuja. Sijui huyu ni Bwana, ni Bwana Yesu ama ni Bwana mgani?
Bwana nani? Bwana gani?
For now wacha tuende. Leo tuko na nani?
Kuna Afande Deeno.
Ah, majina yako.
Oh, majina yangu naitwa Ben.
Ben.
Yeah.
Ehe, Ben ana uko mtaa. So swali ya leo ni simple, very simple. Nataka nikuulizaje? Hebu niambie, dunia bila polisi maisha ingekuwaje?
Okay, ngumu sana. Ingekuwa ngumu sana. Polisi unajua wanatusaidia sana. Kwa sababu kuna wahalifu wengi huku. Wana polisi wako sawa, wanatulinda vizuri.
Polisi wamekusaidia in what ways since ukuje Nairobi sasa umefika miaka 18? Ni wewe na wewe peke yako, mama umeachana naye mzae na brother zako wameacha kupay attention Leslie to you.
Yeah.
Umejipata Nairobi Mukuru kwa Njenga.
Yeah, afande wamenisaidia sana. Kwa sababu tunapatana na majangili wanatuumiza, then tunakuja kwa report hapo, wanatusaidia, wanakamatwa, wanapelekwa kotini. Yeah.
Walisema polisi waanze kuishi na raia, that is rentals. Do you think hiyo imesaidia relationship ya polisi na raia mtaa?
Hiyo relationship iko sawa. Juu tutakuwa social na polisi. Juu polisi ni binadamu, hakuna kuogopa.
Hakuna kuogopa.
Yeah, naeleza shida zetu zote. Yeah.
Kitambo vijana walikuwa wanaona polisi wanakimbia.
Yeah.
So siku hizi naona kidogo wase wanatulia.
Yeah, wazee wametulia, wana interact.
Wana interact.
Wana interact.
So inamaanisha interaction ya polisi na raia imeimprove.
Imeimprove, yeah, sawa.
Asante sana, huyo ni Mr. Ben mwenyewe, rafiki yangu. Tuko Mukuru kwa Njenga bado, si ndio? Sokoro. Na kio kuteba.
Mbiyande.
Uko fiti na ume maintain?
Niko fiti. Nime maintain bwana, hata kama kuna baridi, lakini bado tunashukuru.
Tunashukuru.
Tunashukuru maana afadhali kuliko ile choto yenye imekuwa.
Ya, joto ilikuwa mingi sana, ni kweli.
Choto imekuwa mingi sana. Imetusumbua, lakini tulikuwa tumeomba mvua sana. Na Mungu naye ni nani?
Amesikia.
Amesikia.
Thank you so much.
Na
Leo tuko na nani? Jina, naitwa nani?
Majina yangu ni Charles Obai Wasakari, ni kiongozi wa bodaboda katika stage ya Cedar Lake wenyewe.
So Mr. Chairman, leo nataka nikuulize swali rahisi sana. Hebu niambie, dunia bila polisi maisha ingekuwaje?
Bila polisi yenyewe usalama ingekuwa imedorora sana.
Maana ukiangalia hata kama saa hii kama kuna polisi na bado tunateseka na hii vijana wanasumbua huku na huku, mambo ya ngeta hii, kunyang'anyana vitu usiku, hata kama mchana bado na sembuse wangekuwa. Tunaomba wakuwe na tena serikali wazidi kuongezea wengine zaidi, ndiposa waimarishe hii usalama.
Do you think usalama ya mtaa huko Mukuru kwa Njenga, since police station kama pale vile ikuje, kuna posti Imara Daima, kuna posti ingine Mukuru kwa Njenga na kuna Kware police station. Do you think usalama ya Embakasi South iko mahali inapaswa kukua ama polisi wanapaswa watie bidii kidogo?
Saa hii kitu yenye iko ni vile polisi wale tuseme patrollers ni kama wako wachache. Sasa tunaomba waongezwe wakuwe wengi, ndiposa sasa hii usalama iimarike zaidi, maana hii usalama inaenda chini sababu ya patrollers kuwa wachache. Sasa tunaomba wakuwe wengi, ndiposa usalama ifanye nini, uimarike zaidi.
Matiang'i alikuja akaleta uniform mpya ile ya blue, mnaitanga mchinese kidogo ya mchinese kidogo kidogo akakuja akasema polisi watoke station waanze kukaa na raia, waanze kurent, waanze kulipa rent kama raia wa kawaida. Do you think relationship ya raia na polisi imeimprove?
Hiyo relationship mi siwezi unga mkono sana kuwa itaimprove sana, maana mazoea na mwananchi yatakuwa sana, ili hali hata huyu mwenye mnaishi na yeye jirani yako, yeye si polisi, wewe ndiye polisi. Kitu akifanya kitu ama jambo likifanyika kwake ama yeye akifanya makosa, sasa wewe kama jirani yake, si wewe ni mwanasheria, inafaa utumwe uende kufanya nini? Kumushika akuje kwa mikono ya sheria. Sasa haitakuwa sana, itakuwa yani ile mazoeana italeta urafiki sana, itakuwa yani imekaribisha sana mpaka sasa tena itarudi kuleta uhasama baadaye, maana atasema sasa huyu polisi ndiye jirani yangu na yeye ndiye ananitendea hii kitendo, ili hali wewe umefuata sheria, umefuata mujibu wa sheria.
Uko kazi. So unasema polisi warudi wakae station.
Mimi naomba polisi warudi wakae kwa kambi, ndio kazi ikuwe mzuri.
Ndo kazi kuwe ya straight. Shule zimefungwa, mayouth wamekuwa wengi sana huku mtaa.
Shule zimefungwa.
Tunajua vizuri mayouth wamekuwa wengi na wengi wako kazi, sasa inamaanisha ni idling, idlers watakuwa wengi. Tunaelekea msimu wa Christmas, hakuna kazi pia. Insecurity ndio hiyo, vijana wataanza kuibaiba, polisi nao watamwagwa mtaa. Unaonaje, unaweza semaje kuhusu hiki?
Sasa kitu yenye tunafaa tufanye kama sisi wazazi, hii mpaka tushikane kwa mujibu wa sheria, lazima tushikane na serikali. Haje watoto wetu wacha tuwapange, tuwaweka hata kama ni waende hata kama ni tuition, haya waende hii tunaita kwa library, at least waende kuimarisha uchumi wa masomo, ndiposa kuwatenganisha na ukaidi ama na vitu zingine za kiholela holela, tabia za kiholela holela zenye watakuwa wanaungana hapa wakifanya kwa hii mtaa. Hiyo ndio naweza sema, maana sasa wakienda tuseme kama vile wanaenda kwa library, ati wanaenda kidogo kusoma soma kidogo, hiyo sasa inapunguza hii congestion ya mtaa hii yenye wanaungana wa idling hii, wanaungana wanashikana, wanaanza kudanganyana hii na hii, maana sasa unajua kuna wale wengine wanapotosha wengine.
Idle.
Sasa wacha tushikane na serikali ndiposa tufanye nini, tuimarishe hiyo tabia yenye itaenea kwa mtaa. Juu unajua tabia itakuwa mambo haitakuwa sawa kwa hii muda ni mrefu, hii muda ni mrefu. Tunaomba kwa mujibu wa sheria, wacha watoto waende kwa library, ati waende revision kidogo, ndiposa masiku ikizidi kuenda.
Tangu ingie kwa hii sekta ya uendeshaji wa motorbike na tuseme ni sekta ya usafirishaji ya transportation. Hebu niambie relationship ya polisi na wase wa motorbike iko aje?
Mimi upande wangu sijaona vibaya, maana sijapatana na polisi akiniharass nikiwa kama nafanya kazi yangu. Maana unless kama tumekutana nikiwa kama nimeenda kando na kinyume cha sheria kwa usafirishaji, hapo ndio pengine naweza sema, lakini sijaona kama kuna mahali polisi ameniharass sana nikiwa nafanya kazi yangu ya kutafuta riziki ya kila siku kupitia kwa hii sekta ya transport.
Kuna vijana mtaa wanaendesha motorbike wanasema polisi wanawaharass sana ama polisi ni wabaya. Unaweza wa advise aje?
Hao vijana, kitu ya kwanza wanaendesha pikipiki kiholela holela, hawafuati sheria ya barabara. Maana nikiangalia hata sasa ukiangalia mimi juzi nikiwa naendesha hivi, niko kwa mkono yangu, kijana mmoja anakuja mbio, hajavaa uniform, amepita akapita na side mirror yangu hapa kando, akafanya kufanya nini? Akafanya kuifunja na akakimbia, nikimuita anakimbia mbio. Sasa mtu kama huyu ni sheria gani sasa amefuata ya barabara? Sasa kitu yenye iko ni kufuata sheria ya barabara, ni kufuata sheria ya barabara, hautakutana na polisi kwa makosa.
Anasema ukifuata sheria hakuna kusikia vibaya. Yaje ji? Uko fiti?
Niko best.
Amlali?
Hata
Amlali, si ndio? Napenda. Leo tuko mtaa leo Mukuru kwa Njenga, tuko na nani?
tutaka uko na maana Isa Sunday mwenyewe hapa.
Maana Isa Sunday mwenyewe. Leo niko na swali very simple, straight to the point. Hebu niambie dunia bila polisi maisha ingekuwaje?
Kitu ya kwanza cha nikwambie, polisi kwanza ni security unajua. Kitu ya kwanza jina polisi yenyewe ni security. Vijana hatuwezi survive. Kuna vijana tumereform, hatutaki story ya crime, tunataka tupige mboka zetu. Kazi zetu za zingine zinafungwanga late. Mimi ni makanga by profession. Nikifunga kazi, nimekuja late, nikipata hapa nivurugwe. Kama hakuna askari moja hapa, na survive aje wallahi. Ya pili, enyewe wanatusaidia. Kuna maneno yanaendelea hapa Kenya na tunashinda tusikie ni nini. Ati watu wanashikwa kwa manyumba wanauliwa, sasa maboy wanauliwa aje ama wanawake wanauliwa aje? Enyewe tuko na security. Ya tatu, and the last point, hao wenyewe ni hiyo ni key to the security of the republic. Hatuwezi toa jeshi wanatulindia kwa usalama tuwaleta hapa na kuna askari. Askari kitu kingine anasaidia kumaliza hiyo crime. Crime kwanza crime hii maana deadness ya mavijana hiyo hatutaki kusikia. Askari ni wenyewe ndiye ana reduce. Kupata kijana ako idle, ati kijana ati anataka kupiga hesabu apige koto, hiyo hakuna.
Hebu umesema vijana na reform na umesema pia umereform. Since the reform, hebu niambie relationship yako na polisi inakuwaje?
For example, mimi na wewe tunakuwa mabeste.
Ongea kwa jirani.
Ya pili wenyewe Njege akionanga by the way wewe ni msee uko na key kwa mission yako, atakuwa best yako, lakini akifuata wewe mwenyewe ni msee wa koto koto yenyewe hata relate yenyewe kitu anataka tu ni kukuzamisha, ama ingine aende akuweke mahali penye unafaa kukua kwa wale wenzako. Na ingine tena hao ni watu tunasaidia nao kwa society yenyewe, akijua kweli wewe ni mtu real na uko na ngori yenyewe ata give a support, yenye itakuwa support ya kusaidia.
Umesema ni makanga by profession.
Yenyewe.
Hebu niambie relationship yako na polisi kwa hiyo ground ya kurekodi.
Kwa hiyo ground ya mimi. Yenyewe mimi nao sijakuwa professional hiyo, hata kama nasema nilifanya nao for nimejipea, nimefanya kama miaka 2 design, si ndio?
Ni jina umejipea. Na hiyo inatosha kuwa professional.
Na yenyewe ni na maskari wengi sana. Traffic police sana sana na maraino. Hawa rhino, hawa askari civilians. Enyewe kuna mtu anajuanga real uboy nayo kweli, yeye hujitafutia. Ako line on duty, hata yeye anajitafutia. Leo ako line on duty. Akipata ukiwa na makosa ndio anaweza relate hiyo makosa yako ina design I view kweli makosa singu mwache boy tu ni mwache tu anajitafutia. Enyewe hata mimi nikipata, hata ukisema ati raia tunapeana askari wangu, sio wangu, tunawapea kitu inaitwa tip kama mtu anafanya hoteli. Yenyewe jua na ngori yenyewe bado hata yeye kuna time kuna ngori nayo ni kubwa, unampigia unamueleza hii ngori niko nao ni big design. Nataka nitulize aje design.
Anakusikiza.
Anakusikiza. Hata ukipata uko na shida fulani, unajua shida ni mingi. Kwa hiyo maisha ya mwanadamu Si ni kama wanyama, hata wanyama wanakuanga wako na shida zao, lakini la waongei.
Unajua pia huko kuna polisi huko.
Eh?
Huko pia wanyama pori.
Eh, kuna polisi wao design. Enyewe ni bado ni wanadamu, ile tu wako kwenye uniform. Hivi nayo nimerelate na askari wengi na haijakuanga very negative, inakuanga very positive.
Thank you so much. Tumekuwa na my guy pale na kwa makanga pale wa by the way, hujajitambulisha gari yako ni
Oh, naitwa Sunday. Nafanya na Fake Love Royal Swift. Ndio.
Fake Love Royal Swift manzi nakwambia huo road mbaya sana. Na kijana nikipata naye kwa road ya Jeni ya. So umesikia venye amebonga pale, amejibonga vifiti, amesema polisi wamechange na service imechange. Asante sana, tunashukuru Mungu. Si ndio Kismat? Siko poa. Haya.